Huyu dadangu naye kama amechanganyikiwa kichwa upanga. Eti hataki niwe karibu na Luigi. Kwani Luigi ana matatizo gani? Angekuwa anampenda si angekuwa amemweka ndani kitambo. Mbona alienda kutafuta mwanamke mwenye nyasi akatuacha sisi wenye vitako vigumu kama kokoto? Eh? Huu ni muda wa kula pesa bwana. Sijui nani atamwamsha dadangu usingizini amwambie kwamba huyo mwanaume ampendi wala kitu gani anamtumia. Anataka mimi nikae ndani kaa kwani mimi utumbo? Eh? Nitoke niende nikajitegesha kwa Luigi mimi nipate 200 300, 200 300 ziweze kunisaidia. Eh?
Sijawahi kuja ofisini kwako na kuweza kulalamika, lakini leo nasema siwezi kukaa katika ofisi ambayo inani drain energy yangu. Siwezi kukaa katika ofisi ambayo kila wakati ni makelele tu, ni kulaumiana. Hatuwezi kukaa kwa amani hata dakika moja. Madam, mimi nimeleta resignation letter yangu. Nimechoka kuwepo hapa. Wacha nikatafute kazi huko nikapambane kama wanawake wengine wanavyopambana. Kama nitaingia kwenye biashara ni mimi, kama nitafanya nini ni mimi. Lakini mimi hapa ofisini kiukweli, madam, mimi naona nimefika mwisho.
Casablanca, you are the only one ambaye unafanya kazi nyingi na pia unafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu. Why are you leaving? Unaweza kubaki, hawa watu hujawazoea. They are your colleagues. Unaweza kubaki na kuwapuuza wanachokisema. Huna haja ya kuweza kuondoka. Utakapoondoka wewe, tutakuwa tumempoteza mtu mashuhuri sana hapa. Tutabaki na makapi. What will we do? We need you in this company. Na wewe unajua vizuri hilo.
Tell me the truth, madam. Mimi ni punda wa kampuni kwa sababu kila mtu ambaye anataka kutupa kazi yake huwa anaitupa kwangu. Lakini nilikuwa tu hapa nikishukuru kwa kuweza kujifunza yale yote niliyojifunza katika hii kampuni. It was not easy, lakini nimeweza kudiverge na kuwa Casablanca huyu niliyekuwa. Sitokuwa na kisirani tu, bali pia na shukrani. Mimi nawashukuru sana, lakini kiukweli sitoweza kuendelea. Mtapata mtu mwingine ambaye atajituma na kufanya kazi zaidi yangu bwana.
I understand you, Casablanca, as your HR. Lakini nataka utambue kitu kimoja. Nakupatia nafasi. Nenda nyumbani, kafikirie vizuri. Then later ndipo utakaponiambia kama kweli umekubali kuresign ama unataka kuendelea na kazi. As for now naona una hasira tena iliyopitiliza. Jamani, mtaachaje kazi tu hivi? Yaani mnaacha kazi mnatupia hapo. Mnajua huko mtaani ni pagumu.
Sidhani kama kuna kitu chochote cha kufikiria hapa madam. Mimi nimesha make my own decisions na siwezi kurudi nyuma. Mimi nakutakia kila la heri. Siwezi kuwa mchoyo wa fadhila nisiposema pia nashukuru. Utamfikishia salamu zangu Bwana Luigi. Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuwa katika kampuni yenu.
Mbona huyu msichana anatembea kwa kishindo kama alikuwa katika vita huko ndani? Wewe ndo umecreate hii mess. Tunapoteza watu ambao wanafanya kazi na kujituma zaidi katika kampuni yetu. Tunabaki na makapi. Hii yote ni kwa sababu ya kwako. Kiburi, jeuri, masimango. Kwa sababu tu wewe unatembea na Luigi. Unaona unapoipeleka wapi kampuni? Casablanca just resigned. Casablanca ameresign. Huyu konokono ameresign. Hebu tizama namna ambavyo ulivyokuwa ungrateful. Baada ya kazi zote hizo ambazo Casablanca amefanya na kuibeba timu yako, bado unamwita konokono? Let me tell you one thing. Hao watu uliobaki nao ni vichwa vibovu. Kila wakati utakuwa unaanguka chini. Na kwa sasa hivi hatujui kampuni iliposimama, kwa sababu Luigi yuko hospitali anaumwa na hatujui ni kitu gani ambacho anachofikiria. Unaweza kujiona wewe ni mtu ambaye ni mashuhuri sana hapa, lakini utaangukia pua na kukosa marafiki. Ungrateful. Mtu ameamua kuacha kazi mwenyewe, unataka nifanyeje? Nimbebe mgongoni au nikamlambe miguu yake na kumwambia kwamba usiondoke, wakati kazi ni ya kwake, inamlisha yeye pamoja na familia yake? Casablanca amekuwa na kiburi, jeuri sana, na Casablanca ni mmoja kati ya watu ambao wamemsaliti Luigi, so anaweza kuchagua maisha yake na kuondoka. Mtu yoyote ambaye anakuwa msaliti, maana yake anatakiwa auawe.
Kweli nyani aoni kundule. Wewe umesalitiwa mara ngapi na Luigi? Luigi amefanya vitu vingapi hapa mbele ya macho yetu? Mbona hukumuua? Uje umuue Casablanca kwa kuongea yale ambayo aliyaona? Kuna kitu gani ambacho hichi kilichoandikwa katika hii ripoti ambacho hakiko hapa ofisini? Wewe na Luigi ndio mmecreate mesi zote hizi. Tena nikwambie tu,
Na mimi nitakuwa na furaha sana iwapo kampuni ikifungwa. Unaweza pia kumwambia Luigi, najua sitokuwa na kazi, lakini I will get another job. Luigi aliwezaje kukaa na wasaliti namna hii? Mtu ambaye alimwamini na kumwona kwamba eti ni HR anasimamia maslahi ya kampuni yake, ni mtu ambaye anatamani kumwona Luigi akiwa anaenda chini. Ama kweli Luigi amezungukwa na watu wengi wabaya. Wewe HR, msaliti mkubwa. Sasa ngoja Luigi apone, nitamwambia kila kitu. Unaweza kumfuata huyo Luigi huko alipo hospitalini na kwenda kumpatia taarifa ili afe vizuri. Usije ukakaa hapa na kuniambia mambo ya upumbavu. You created this mess for us, na mnatafuta sisi tuweze kusafisha mess ambazo mmecreate nyinyi wenyewe. Mimi ni HR, nasimamia watu, sisimamii kampuni. Mwenda wazimu wewe. Get out of my office. Sitaki kuona sura yako hiyo imepondeka kama sufuria iliyochakaa. Utalipia kila kitu ambacho kimefanyika hapa. Kumbe huu ulikuwa ni mpango wako. Angalia huyu msichana mjinga, eti ananiambia kwamba nitaona kitakachotokea. Binti, utaondoka na skuna kama ulivyokuja. And nobody even care. Huyo Luigi ambaye unamprotect na kujidai kwamba ni mume wako atakuacha hapo mchana kweupe na atachukua wanawake wengine. We have seen this Luigi na karakta zake, tunamjua vizuri, uzinzi tu. Yaani wewe kweli una nguvu, kumbe bado upo. Mimi nikajua ushachukua kigodoro chako umeenda kulala pembeni ya kule magereza aliko mamako, manake hatoki leo wala kesho. Halafu nikuulize, nani ameingia kule ndani kakimbuchua kile kisefu cha bamdogo? Ina maana mmeanza kuiba? Nyie mmeanza kuiba huku ndani eh? Kila mtu anaangalia ni kitu gani cha kuondoka nacho. Sasa niambie, zile taarifa zilizokuwa kule ndani katika kile kisefu zimeenda wapi? Nataka kujua mimi kama ndugu wa bamdogo.
Kadada, mimi sijui ni kitu gani unachokiongelea, lakini tafadhali mimi sitaki kelele na mtu yoyote. Hebu niache nifikirie. Mama yangu yuko gerezani na sijui anatoka lini, lakini nyinyi mko hapa mnafurahia. Mimi nitajuaje kuhusiana na ile safe? Kila kitu kilikuwa vizuri tu nilivyoenda kumwangalia mamangu kule gerezani. Baada ya kurudi nimekuta limetobolewa. Labda ungemuuliza mdogo wako, sijui dada yako, yeye atakuwa na taarifa zaidi kuliko hizo unazoniuliza mimi.
Kwa hiyo ulitaka tuwaonee huruma nyinyi wahalifu, wauaji wakubwa nyinyi. Yaani mnakuja katika nyumba ya watu na kutawala kila kitu. Hivi wewe unajisikiaje wenzako ambao walitakiwa wawepo katika hii nyumba lakini wenyewe hawapo, wanahangaika hangaika, hatujui kama wamekula, hatujui wanavaa, hatujui wanateseka upande gani. Nyinyi mko mnajitawala katika jumba kubwa la ba mdogo. Ba mdogo aliteseka maisha yake yote ili watoto wake waishi vizuri, lakini watoto wake wanaishi kama digidigi. Wewe uliwahi kuona wapi?
Sasa mimi nitafanyaje hapo? Kadada, mimi nahusikaje na wao kuteseka? Mimi sijui wako wapi. Natamani hata warudi nyumbani ili hii kesi iweze kumwondokea mama yangu.
Sasa nisikilize kwa makini. Wewe si ndio ulienda kuandikisha kesi eti kwamba Davis alikubaka? Nataka uende kule mahakamani. Naenda kawaambia mimi niliogopa, hakuna kitu chochote. Na ile ripoti ya daktari ilikuwa ni ya uongo. Tulimlipa daktari ili tuweze kuweza kupatiwa ile ripoti. Nataka ukafanye hivyo kama unataka kuendelea kukaa hapa, lakini kama hutaki kuendelea kukaa hapa tukutupe huko nje kama taikondo. Sasa kaa kimya, una mahali pa kwenda? Najua hauna. Sasa fanya kama nilivyokuagiza.
Nitawezaje kufanya hivyo? Ni kweli Davis alinibaka.
Au unajidai umechanganyikiwa, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, mimi kadada nimechanganyikiwa zaidi yako. Hakuna mali utalala hapa nyumbani. Nenda katafute kama kuna mwanaume wa kukuoa akakuoe na kukuweka ndani, lakini huwezi kulala katika nyumba ambayo mnaishi kidhuluma. Iwapo unataka sisi tuweze kukusamehe na kuweza kukuweka huku ndani, nenda kafute hiyo kesi ambayo ulipewa na mama yako, eti mkaende mkamfanye Davis akapate kufungwa ili mchukue mali. Nimeongea vya kutosha. Utakapoleta ripoti ndipo utaingia huko ndani.
Ila jamani, wewe kwa kuwa mgumu kwa kulipa watu, kazi yako si niliifanya? Uliniacha dukani kwako ukasafiri, nikakuuzia na nikakuwekea mahesabu yako vizuri kabisa, sikuiba hata senti 5. Sasa kwa nini hutaki kunilipa pesa yangu? Wewe unakuwa mtu wa aina gani? Mtu anafanya kazi lakini unakuwa unamzungusha na pesa yake unamzungusha mpaka bwana shingo inakuwa inamuuma. Una shida gani wewe? Unajua mimi natakiwa nilipe kodi, natakiwa niendeleze maisha yangu.
Sasa unapofanya hayo mambo hayo mimi nakuwa sikuelewi.
Mbona kaa unanijia kama umeshajipanga vile? Amina, kila wakati unapokuja hapa dukani kwangu mimi huwa nakupa pesa. Hata ukiwa huna chakula nyumbani kwako mimi huwa nanunua chakula. Sasa kwa hiyo pesa kidogo tu ndo unaona kwamba mimi naweza kukimbia na hiyo pesa kidogo? Amina, mbona unakuwa wewe sio mkarimu? Mbona hujui kusema asante jamani Amina? We shida gani wewe? Pesa mimi ningekuwa nimepata jamani, si ningekuwa nimekupa? Hela ya kodi hapa inanisumbua, yani natafuta kodi ya baba mwenye nyumba sijui hata nisemeje.
Kweli uonekane mbaya dai cha kwako. Sasa mimi nahusikaje na kodi ya baba mwenye nyumba? Mimi mwenyewe maisha yangu huko hayaniendei vizuri. Nimekumbuka vipesa vyangu videndeni vyangu nikasema nije nidai. Hapa natakiwa nikanunue umeme. Sina senti 5. Nimekuwa nikiwalalia wapangaji wenzangu siku zote. Lakini hapa nakwambia sina senti 5 ya kwenda kununua huo umeme. Kula yangu jioni sijui. Wewe unawaza hela kumlipa baba mwenye nyumba, manake matatizo yako wewe yameshatatulika. Jamani, hebu nipe bwana hiyo pesa. Kwani shilingi ngapi? Mbona unanisumbua hivyo?
Hebu nenda nyumbani Amina, mimi nitakulipa pesa yako jioni. Kwa sasa hivi hapa mimi sina pesa, sijauza chochote. Unavyoniona hapa sijapata hata mgonjwa wa kikohozi, sijampata hapa. Yaani nipo na galagalauka, kichwa kinaniwaka moto hapa, sijui hata nikwambiaje. Najua nikikwambia Amina, kwa sababu wewe tamaa zako umeziweka mbele, yani umetanguliza pesa kuliko utu, huwezi kunielewa. Naomba uende. Najuta jamani kukutumia Amina. Pesa tunadaiana kama vile nilikuwa nimekuahidi kwamba nimeiweka kuna kibunda mahali.
Mimi nakwenda, lakini chonde chonde bibi we. Jioni pesa yangu iwe imeingia.
You are under arrest. Kwa yale yote ambayo mliofanya na Prude, unatakiwa kituo cha polisi haraka sana. Na kila kitu utakachokisema hapa kitatumika dhidi yako katika mahakama.
Afande, nina haki ya kujitetea. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nimefanya na Prudi. Prudi ni ex wangu na niliyemwacha muda mrefu sana, na ana uchungu kwa sababu nilikataa kuweza kumrejea. Nadhani unaweza kunielewa. Sasa mimi nina kesi ya kuweza kumtetea mteja wangu na unaniambia kwamba niko under arrest. Hapana, haiwezekani kuwa namna hii. Afande, una vithibitisho gani? Nionyeshe vithibitisho ulivyokuwa navyo ili niweze kuamka hapa na kwenda, lakini siwezi kuacha kesi ya mteja wangu kesho ikiwa inawaka moto huku mimi mmekuja kunikamata.
That is none of my job. Utakwenda kujua kila kitu kituo cha polisi. Wakati mlikuwa mnafanya upumbavu wenu, hamkumshirikisha mtu yoyote. Now you are here explaining to me. Utaenda kuielezea mahakama. Unanisikia vizuri wewe bwana? Wanasheria wako, mteja wako na kila kitu chako kitabaki pale kilipo. Lakini kwa sasa inabidi udili na this. Tuna vithibitisho dhidi yako wewe na Prudi mlikuwa ni washirika.
Kila dakika moja ya kwangu mimi ni pesa, kila dakika moja. Sipotezi dakika hivi hivi. Sasa nitakapofika hapo mahakamani na hakuna kielelezo chochote kinachoeleza kwamba mimi ni mshirika, nilikuwa nashirikiana na huyo Prudi, tambua mtanilipa muda wangu. You will never waste my time. Na sitoruhusu ex aweze kuniharibia maisha yangu. Na sitaki mtu yeyote anishike. I can walk alone. Nikafika hapo mahakamani. Umeshaleta taarifa, nitafika.
Kitu kimoja unakisahau mwanasheria, ili si ombi. Ni lazima uweze kuamka hapa na tuweze kuongozana kwenda mahakamani. Halo? Nadhani umenielewa. Wewe ni mwanasheria unapokuwa katika ofisi yako, na mimi ni mfanyakazi wa serikali ninapokuwa katika ofisi yangu. Stand up kabla sijawaita wale askari waje wakukamate na kukudhalilisha.
Ni mara ngapi wewe msichana nitakuambia kwamba sitaki unifate na sina mahusiano yoyote na wewe?
Nimekufuata wapi jamani? Mbona watu wengine wanapenda kulalamika hata hawajajua sababu ya mtu kufika mahali alipofika? Mimi nimekuja kwenye nyumba ya babako. Kwani hii ni nyumba yako? Eh? Niache kutembea jamani na samaki nije niangukie kwa dagaa? Dagaa akikataa tunapanda ngazi tunakwenda kwa samaki mwenyewe. Sasa sijui wewe una mashetani kichwani mwako au kuna mahali nimechorwa jina lako? Eti Brian Luigi. Mimi ni mamako mdogo, Mrs. Luigi.
Oh my goodness. Mrs. Luigi. No wonder. My dad alikuwa ananilazimisha niweze kukuoa wewe. Kumbe alikuwa anataka nilete mboga yake karibu. Sikiliza nikwambie msichana. Kuna kitu kimoja uelewi. You will never ever be my mother. Hata katika ndoto zako.
Huwezi kumfikia mama yangu. Wewe ni kahaba mchafu tu, unatafuta mahali ambapo unaweza kupata malisho na maficho. Sasa kwa taarifa yako, mimi huwa sihangaiki na makahaba. Nina mwanamke mzuri anajitambua, na for your information, we are just expecting. Umenisikia vizuri? Na huyo Luigi yuko mahututi hospitali. Oh, I'm sure husband hakukuambia kwamba anataka kufa.
Hebu niambie kwamba unanitania. Brian, najua bado una wivu na mimi. Eti jamani, babako atakufaje? Hawezi kufa sasa hivi. Tulikuwa tuna mipango mingi. Hebu niambie ni hospitali gani anapatikana jamani? Siwezi kukaa hapa na kuvumilia wakati mume wangu mtarajiwa yuko hospitali, yuko mahututi. Ni lazima nikapambania uhai wake, hata kama niku au anaumwa figo, nikamtolea la kwangu niweze kumwekea, nilimpachikie. Aendelee na uhai kwa sababu tunamhitaji Luigi.
Mimi nipate wivu na mzoga? Unaweza kumwona mume wako yuko hospitali ya Kilimani pale, chumba namba 7, odi ya wanaume. Umesikia wewe? Mimi kwanza siwezi hata dakika moja kuweza kusimama mahali ambapo ulipo, kwa sababu wewe na Luigi mna deserve one another. Ha? Hongera sana bwana, umepata mwanaume tena jibaba litakukumbatia jibaba. Ha? Una deserve paka shume paka mwizi wewe.
Kumbe alikuwa anamaanisha, ina maana babake kweli anaumwa? Jamani, au nikampe penzi huko huko hospitalini jamani. Washa moto wake. Yaani hapa ninachotaka tu mali jamani. Niandikiwe kitu chochote jamani, hata niondoke. Ina maana nyumba nzima tutakuwa tumetoka yani hivyo tu. Yaani hata kunenepa hata kidogo, yani hata hakuna. Anaumwa na nini huyu baba jamani? Mbona maajabu haya jamani? Si alikuwa mzima tu juzi. Mbona kama anachanganyikiwa hivi? Kwa hiyo Brian kweli hanipendi. Hata wivu hajaona. Na amenitakia kila la heri. Au naota jamani, niko katika usingizi. Ngoja niende huko hospitali nikajue mambo yanavyoenda.
Where will we go? Tutakwenda wapi mke wangu? Where will we go? Eh? Mke wangu, hebu nitizame mimi. Hivi Andrew, unajua ameongea kitu gani? Eti mtoto wake alikuja hapa na akawa treated vibaya mno. Sisi ni wanyama na tuendeshe hii kampuni vizuri. Amenipa masaa 6 tu, ni wewe nimeshafungasha kila kitu na kutoka katika ofisi yake. Tutaenda wapi mke wangu? Tutaenda wapi?
Amekupa masaa 6 tufungashe kila kitu na kuondoka, tunaenda wapi? Unaona sasa mume wangu ulivyokuwa nakwambia, andika kila kitu kwa jina langu. Leo tungekuwa na mahali pa kujifunika na kujificha. Huyo mtoto wake alikuja wapi? Mbona hakuna mtoto wake yoyote ambaye alikuja kujitambulisha hapa? Kwa nini usiende kuongea naye na kumwambia hakuna mtoto wake, ama akuonyeshe huyo mtoto wake ambaye alikuja hapa? And mbona anatufanyia hivi kama wanyama, wakati muda wote tumekaa hapa tukiwa tunamlindia kampuni yake?
Why are you yelling? Kwa nini unanipigia kelele? Hebu niache nikae mwenyewe niweze kutafakari. Unanipa lawama ambazo sasa hivi sijui ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya. I've been given 6 hours niweze kuondoka katika hii ofisi, na wewe ulichokuwa nacho huna kitu kingine zaidi ya kunipigia kelele. Doreen, nimekuwa nikikusikiliza muda wote, naangalia wapi ambapo tulipo. Nilikuwa najua kwamba tunaenda kwenye good direction, lakini tumeharibu kila kitu mke wangu. Tunaenda kuanza sifuri.
Mimi sitoanza sifuri. Arthur, mimi sitoanza sifuri. I will never ever do such a stupid thing. Wewe unaweza kutumikia mtu bure tu. Ni lazima aweze kutulipa na aweze kutupa 6 hours. 6 hours ni kitu gani? Ni kidogo. Panga akili yako unavyopanga, lakini tambua kwamba pesa lazima tuondoke nayo hapa. Hatuwezi kuondoka mikono mitupu. Yaani tumetumika muda wote huu, tena familia nzima, tuondoke mikono mitupu.
Unaweza kuniacha nikakaa peke yangu na kuweza kutafakari? Kama utaanza sifuri, utaanza negative 1. Usinipigie kelele mimi. Hata mimi pia nimechanganyikiwa kama ulivyochanganyikiwa wewe. Unaweza kutoka. Na mwambie mtoto wako huo upumbavu ambao alicreate hapa kazini, sasa umezua sumu kali, na atabebe kila kilichokuwa chake, yale mapoda matakataka aliyo ndo vitu pekee ambavyo anavyojua kutembea navyo, abebe na arudishe nyumbani.
Stop being dramatic. Hebu fikiria vizuri, hapa tunapigana kifo na kupona.
Wachana na habari za Zorin. Zorin tutakuja naye baadaye, lakini hapa ni mimi na wewe, hatutoanza sifuri. Come on, hakuna kuanza sifuri.
Ulichokipata kilikuwa ni heart attack. Bwana Luigi, inabidi usikae karibu na msongo wa mawazo. Iwapo utafanya hivyo, unajihatarishia maisha yako na unaweza kuondoka kabisa katika hii dunia. Inabidi uwe makini sana. Lakini pia tumekuandikia dawa ambazo hizo dawa utazitumia kwa siku 3, asubuhi saa 6 na jioni. Kwa hiyo zingatia hayo na pia upate mapumziko ya kutosha. Inaonekana ulikuwa katika a lot of stress. Inabidi upate mapumziko ya kutosha sana.
Mbona kama tuelewani daktari? Mimi nauliza naweza kwenda nyumbani kwangu? Habari za heart attack hizo tayari mmeshazitibu, si niko sawa sasa hivi? Naweza kuongea, naweza kula, naweza kufanya chochote ninachokitaka. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufuatilia daktari. Sasa haya unayonieleza maelezo kama nyimbo za kwaya, kwa kweli sitokuwa na muda wa kukaa hapa na kuweza kuzisikiliza. Ninachotaka kusikia ni kitu kimoja tu. Nimekuwa discharge na ninaweza kuondoka. Masuala ya dawa, masuala ya nini, haya ni maisha yangu, ni mwili wangu. Nikifa wewe hakuna kitu chochote kitakachokuathiri.
Naelewa kwamba unaweza kuwa na majukumu mengi sana, lakini kumbuka mimi niko katika field yangu na mimi hapa ni kazini kwangu. Umeletwa kazini kwangu. Ina maana ungekuwa sio mgonjwa usingefika hapa. Ndio maana nina kila haki ya kumhudumia kila raia anayeletwa hapa. Luigi, najua ya kwamba unataka kuondoka na kwenda nyumbani, lakini kumbuka sio safe. Inabidi tu kuangalie kwa muda wa siku moja zaidi ili tujue unaendeleaje, kwa sababu shambulio la moyo ulilolipata kwa kweli lilikuwa ni kubwa.
Hebu nisikilize wewe. Wewe ni mwanamke tu, huwezi kuniambia mimi kitu chochote. Nenda kaandike karatasi ya mimi kuondoka hapa. Nimeshakwambia kifo ama kuwa hai, wewe hakitokuathiri wala kukupa faida kitu chochote. Usinipangie mimi. Mimi mwenyewe ndo nitajua kama naumwa, nitakunywa dawa mimi mwenyewe kama nataka kuendelea kuishi. But for now, nenda kaandike karatasi. Nenda kaandike hiyo discharge niweze kuondoka hapa. La sivyo nitaondoka kwa nguvu.
Casablanca ameacha kazi eh? Yaani mfanyakazi bora wa ofisi ameacha kazi? Jamani, na mimi natakiwa niache kazi nini? Mbona watu wanaacha kazi namna hiyo? Yaani yale maneno aliyokuwa anayatoa, anatoa nyongo hapa, kumbe alikuwa anaacha kazi. Hey, jamani, hii ni hatari. Sasa hizi kazi nani atakuwa anazifanya? Kwa sababu kwa kweli mimi siwezi kubeba msalaba wa mtu. Kila mtu atabeba msalaba wake afike nao Kanani. Au ufanye wewe bosisia.
Unayejisikia yoyote kwenda kuacha kazi na akaache. Umesikia wewe Mansuni? Chaijaba mdomo mkubwa wewe. Ameacha kazi, alikuwa malkia yeye, alikuwa ni Mungu. Kuna chochote ambacho kingepungua hapa kama yeye ameacha kazi? Kuna chochote unaona kimepungua? Mtafanya kazi zilizopo, na kama mtaki, hata nyinyi pia mna nafasi ya kwenda kule na kuacha kazi. Sio mnakaa hapa na kupiga kelele tu, mnapiga kelele, mnalishwa bure, mnanenepeana bure, wengine wanaota mashavu kama mdoli wa labubu. Sasa kwa nini haya mashavu yangu yanakuaga yanakuuzi wewe? Eti mbona wewe unatembea na liwigi limoja tena umeweka kama kikonyo cha parachichi, lakini mbona hatusemi? Hey, Casablanca kuna kitu chochote alikuwa anasema hapa cha uongo? Tena amekusema vizuri kweli kweli. Una vitako vigumu kama sisi wenyewe, vitako kama kokoto, unatutishia kitu gani? Yaani tunakaa hapa kila siku kukusikiliza ujinga wako. Kazi hatuachi na hakuna mahali popote tunakwenda. Sisi ndo vichwa vigumu. Na kama mtulipi mshahara na kazi hatufanyi. Hata mimi mwenyewe sifanyi kazi mpaka nipokee pesa yangu. Nyinyi takataka mbili, nyinyi takataka mbili ambao mnafikiri kwamba kila mtu mnaweza kumendesha vile mnavyotaka. Wigi ni la kwangu, na yoyote mwenye shida aje hapa na kunipiga aone. Sasa nawaambia kazi mtafanya tu. Nyinyi ni kama vibaraka. Mngekuwa mna maisha mazuri, singekaa nyumbani kwenu nyinyi mkafanya kazi zenu, lakini mko hapa kwenye ofisi ya mume wangu.
Mume gani tena jamani? Ni ule kibaka? Ni huyu kibaka unamzungumzia? Huyo mzee wa watu unamwita mume? Kwani mlioana wapi? Au sisi wengine tukwepo? Jamani, hebu situtishie nyau jamani, hata sisi pia tuna midomo. Una kazi hapa kupiga kelele mume mume. Mume unaishi wapi? Kwenye kibanda umiza? Yaani mume unaishi kwenye kijumba ambacho hata kujigeuza mara mbili huwezi, halafu unamuita mume. Mume umevaa skuna mpaka inaenda upande jamani, inaomba msaada.
Jamani, hakuna haja ya kufika huko kote. Jamani, hakuna haja ya kurushiana maneno namna hii. Jamani, mimi mnanitisha, mnarushiana maneno mazito. Kwani jamani, mkinyamaza na tukaendelea tu na kazi hivyo, wakati tukimsubiria bosi aweze kupona.
Yaani maneno lazima turushiane, kwa sababu huyu Sia mwenyewe ndo kayataka na kayachimbua. Sisi tulikuwa tunamfichia tu visiri vyake hapa. Ana kazi ya kukimbizana na huyo Luigi, anakimbizana pata pata pata, pata, anakimbia kimbia kama mtu ambaye alichanganyikiwa. Wewe unamng'ang'ania mwanaume kwanza kwa hiyo mahusiano huko peke yako. Huyo mwanaume yuko peke yako, anakupenda wewe. Hey, unakuja hapa unakututishia, yani unatutishia tu nyau. Usitutishie nyau, usituone sisi ni wajinga, sisi si mabongozozo, mabongolala. Hey, kwani sisi hatuone, hatuna macho? Hupendwi wewe. Sasa kwa taarifa yenu, mtu yeyote aliyechagua kubaki katika hii ofisi atambue kwamba mimi ni kiongozi, tena nitasimama katika kampuni hii kama kiongozi aliyebakia, kwa sababu naona nyote nyinyi ni sura za wasaliti. Mnataka muone Luigi amekufa, mnataka muone Luigi amepata matatizo, wakati mnapata pesa zake na kuzipokea na kusaidia familia zenu ambazo zina matumbo yaliyojaa njaa. Yaani wewe umelogwa, nakwambia tena umelogwa, na aliyekuloga amekufa. Nenda kafufue kitovu chako ukiombee tena. Yaani uliletwa duniani kwa ajili ya kufuata mkumbo na kusindikiza watu. Eti una mume wangu asiafe, kwani akifa ni shida ni ya nani? Sisi tutalipwa pesa zetu za kukaa katika hii kampuni na hatuondoki, hatuachi kazi. Yaani mpaka jasho litoke hapa. Mpaka tubebe maiti ya Luigi. Na wewe tena tukuzike pamoja naye. Si unampenda, ni kipenzio, unampenda sana. Utazikwa naye basi.